Huko turudi sasa upande wa pili tu, mikwala imetoka kule kwamba 2025 hii kabla ya Ramadhani watu wanaachia Bongo Flava album na humo ndani yani kuna mawe ambayo yale yenye pure Bongo Flava, na Diamond amesema kwamba achana na Zuena, achana na Yatapita, zile ni takataka tu, yani mle watamtambua yule Diamond ambaye alimfanya watu wakampenda, yani akapendwa humo ndani. Hii album nafikiri inaweza ikaenda kuua ikamaliza kila kitu, kwa sababu mle mziki wa Diamond zile ukisema Yatapita na Zuena ni takataka, maana unazungumzia nenda kamwambie zile Mbagara na nini na nini na nini. Nafikiri inaweza ikawa ni
Unajua kwa nini anasema kwamba sasa hivi ndio anataka kurudi Diamond yule ambaye watu walikuwa wanampenda? Sababu ameshajua kwamba sasa hivi kwanza hapendwi. Ndio maana nataka ajirudishe kule, labda kwa sababu mimi walinipendea huku ndio nataka nirudi huku. Ameshagundua kwamba sasa hivi hapendi. Cha kwanza. Lakini cha pili, hana ujanja tena wa kutengeneza ngoma ikaweza kusogea sogea at least kama ilivyosogea nyimbo hii, umeshaelewa? Kwa sababu anajua nguvu aliyotumia kwenye nyimbo yake. Anaona nikisema sasa hivi nirudi tena international nitaweza wapi? Umtafute Derulo mlipe tena mihela kama ile, utaweza wapi? Uanze usafiri uenda kwenye maklabu uko unapeleka nyimbo yako CD mkono kwa mkono, club to club, utaweza wapi? Kwa kizifikiria zile moment ambazo amezifanya kwenye ile komanini sijui ile, anaona siwezi kutumia tena hela kama ile. Ndio maana sasa hivi anajifanya nataka nitengeneze album ya kinyumbani nyumbani, narudi kwenye Bongo Flava, narudi kwenye muziki ambao watu sio wananipendea, sio nje kugumu, ameshagota.
Kwa maana hii sasa ina maana Grammy ndo basi tena.
Ah, wewe usitegemee Grammy tena, nje kugumu. Ameshagota, ndio maana yake, ndio maana nakwambia kwamba sasa hivi anataka kutengeneza album sio ya kibongo Flava, sio ya nini ya nini, ameshajua kwamba nje amekwama.
Nje pagumu.
Nje pagumu.
Investment kubwa.
Investment kubwa, ameshatumia hela zaidi ya milioni ngapi kumlipe Chris Brown, umlipe Jason Derulo, ualipe kina Pogba, utembee huko kila nchi huko unatembeza CD kwenye maklabu, kwenye manini, ameona hizo moment zaidi ya milioni 800 B na katika, afu nyimbo yenyewe inaingiza milioni 150. Sasa hiyo akili matope.
Bado tuzo tu.
Na bado tuzo tupate. Hawezi kurudi tena. Hawezi kurudi tena, huo ndo mwisho wake. Ndio maana sasa hivi anakuambia sasa hivi anatengeneza albamu ya Bongo Flava, albamu sijui ya ndani tu, umeshaelewa. Hiyo ndo mwisho wake babu. Huo ndo mwisho, ndo anarudi nyumbani, ndo basi hiyo. Na ndio maana wanapishana.
Ina maana hapo international
Konde mwaka jana alikuwa ametengeneza albamu ya mama, ndio maana alijikita sana nyumbani, kamsimamia mdogo wake Chinga, tumeona Chinga ambapo amefanya vizuri. Mwaka huu Konde anapishana naye. Yeye kipindi anarudi nyumbani Konde ndo anachomoka.
kuna kucha.
Kumekucha. Kwa hiyo Konde anarudi nyumbani lakini mjomba ndo nani Bigi anarudi nyumbani lakini mjomba ndo anachomoka tena.
Bwana, sasa watu ambao tunakuwa tunawategemea watuletee magrammy manini nao ndo wanarudi
Ah, we ashakwambia anafanya album ya Bongo Flava, Grammy utapata wapi tena? Maana yake ashakubali matokeo.
tena pure Bongo Flava.
Ameshakubali matokeo. Utamwambia nani sasa hivi hapa nenda kamwambia akakuelewa sasa hivi? Umeshaelewa. Kwa hiyo ameshakubali matokeo, ndio maana anakuambia narudi nyumbani, natengeneza muziki wa nyumbani kwa sababu anajua akisema yakomae tena nyimbo nyingine, ajifanye na yenyewe ni international kazibe ile nyingine, mwisho wake ndio umefika hapo, atafilisika.
Lakini mwaka ndo unaanza, anaweza kawaii ametuachia achia tu hapa.
Hakuna chochote hapa, akili zake ndio zishagota tayari. Unajua maana kutengeneza hiyo Bongo Flava maana yake nini? Kwanza atakuwa ametumia wasanii wadogo kumwandikia hizo nyimbo. Kwa hiyo haziwezi kuwa international. Kama umemtumia yule nani si voice sio, au umemtumia si yule nani Mshedede sio, hao wote hao hawezi kuandika ngoma yote akasema hii itakuwa ina idea international. Hao wote wa Bongo Flava tu. Nyimbo zao za kusikilizwa Tanga na Mombasa.
Yani maana yake ni kwamba yani bado anaandikiwa Diamond.
Anaandikiwa sasa, kichwa chake kishagota tayari, mtu anakula vitu kibao vile kelele kichwani, kichwa kishagota, kishafikia mwisho. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo hizo nyimbo ameandikiwa. Na ndio maana wale waliomwandikia wenyewe kwanza Kiingereza hawajui. Na ukiachana Kiingereza hawajui. Nyimbo za international hawana, hata nyimbo zao zenyewe ukizisikiza unaona zina idea tu ya Kizanzibar, Mombasa, ni nyimbo fulani za kuimbia watu wa pwani, nyimbo za kwenye masherehe, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo unaona kabisa hawa hawako international. Na ndio maana hata amesema album itakuwa Bongo Flava kwa sababu kaandikiwa na watu wa Bongo Flava Waswahili. Umeshaelewa, hawezi kumwandikia international.
Lakini kasema Madude haya atakopo ni zaidi ya Zuena. Zuena umeliona Zuena mzee naye atapita.
Zuena lina nini Zuena lenyewe bana wewe?
Yaani Zuena naye atapita eti zile tu takataka.
Ah, hamna ngoma pale. Kwani Zuena ni ngoma kali sasa?
Zuena libamba kibongo.
Hamna kitu. Sasa tutakuwa tunaturudia kila siku tunatuimbia muziki ule ule sasa. Wanaturudisha tena nyuma tena. Sio nataka tuende mbele, tuondoke nao kina Konde Boy, kina Chino hana maana, kina Mario, wewe si unajifanya mjanja. Muda wako umefika sasa kuna nini? Wa kupoteana.
Kuna comment zilionekana kwamba yani sasa vile vya album vyao walivyotoa akina Mario sijui akina nani vinaenda kuzimwa vyote na Diamond.
Anaweza kumzima nani sasa yule? Yeye mwenyewe si ametoa ngoma hapa na msanii wake yule wa kike imeenda wapi? Sikatoa ngoma hapa nyingine sijui Nesa Nesa imeenda wapi?
So wametoa ngoma zao hapa za makolabo kolabo zimeenda wapi?
Nesa Nesa na Vanny Boy.
Ah, mangoma yote yamekwama, lakini angalia mangoma ambayo ameyafanya Bigi. Bigi kafanya ngoma na huyo huyo mzee wa Nesa Nesa, kafanya Nesa Nsema limeondoka. Kaja kafanya Mazoea na Darasa, wote wamerudi kwenye Big Street nini zile sijui anaita zile. Umeona, umeelewa? Darasa naye kamrudisha pale na Mazoea. Bye Bye ukiangalia ina views ya kutosha, Bye Bye ya Fina. Usemi Sina ya Nandi, Zarau na Ibra. Kwa ukiangalia collab nyingi ambazo, alafu kuna Wangu kafanya tena na Badi. Ukiangalia collab ambazo ameshirikishwa Harmonize mwaka huu ndo zimefanya vizuri kuliko collab alizoshirikishwa jamaa. Jamaa ameshirikishwa na Zuchu tumeona.
Kwa sasa hivi ameamua kurudisha mpira kwanza kwa kipa. Tunampisha Konde Boy sasa atuletee magrami na yeye sasa.
Eh, sasa hivi ni muda wa Konde Boy. Konde Boy abahatishi mzee wangu. Akienda ameenda, umeona jiwe moja tu Single Again mpaka leo linasumbua. Akirudi tena nyimbo inayopendwa kiukweli inakaa muda mrefu kuliko nyimbo unalazimisha watu kupenda. Hii haiwezi kukaa, ndio maana unaona nyimbo ya jamaa ishakufa tayari, lakini Single Again itaendelea kuwepo. Yeah.
Sawa.